Kutana na Mungu wako. Hatimae Channel. Hatimae, Hatimae Channel. Kutana na Mungu wako. Hatimae, Hatimae Channel. Kutana na Mungu wako.
Kanisa limedhamiria, linasema tunataka turudi katika njia za zamani. Washiriki tuwatembelee, na mkiwatembelea mtagundua matatizo mengi sana huko, na watajisikia vizuri kwamba wametembelewa na wazee wa kanisa, wametembelewa na mashemasi. Na usitembee tu kwa kujiamulia. Hapana, hatutaki. Tunataka mambo ya utaratibu. Baraza la kanisa likae, mnazungumza juu ya kuzuru washiriki tu, ndio ajenda. Muweke mikakati na muweke matangazo, kila mtu afahamu kwamba kuna ratiba za kutembelea nini washiriki. Labda mchungaji amekuja kufanya uamsho katika kanisa lenu wiki nzima, na yeye aungane na ninyi. Tumepoteza washiriki wengi kwa sababu hatuwatembelei. Labda nizungumze kwa sauti tu ya upole. Wakati mwingine watu wanatuita kwamba sisi ni wanafiki. Kwa namna gani? Wakati wa effort, ukitaka kuona upendo wa msabato ni wakati wa nini? Wa effort. Tunakuwa wakarimu. Mtu yuko njiani anaenda shambani, unamwambia weka jembe lako hapa tuombe, njoo kwenye mkutano. Anakuja anakaa, anakaa. Yaani unamkaribia, unamfungulia na Biblia na nini. Halafu siku ya ubatizo unaanza kuona kwamba upendo unapoa. Unauliza nani atamtunza huyu? Hakuna mtu anatokea. Yule yule aliyemleta anaanza kumwacha hivi. Sasa tukisha kumbatiza ni kama vile tumemtupa kanisani, atajijua mwenyewe. Basi ndio mwisho. Hatujui tena kitakachoendelea na huyo. Ndugu zangu, kanisa linasema tunataka sasa hivi uamsho mkubwa sana ndani ya kanisa. Mchungaji anaweza asiweze kazi hiyo. Zamani wachungaji walikuwa wanafanya, lakini anaweza asiweze kwa sababu makanisa ni mengi. Mzee wa kanisa uko hapo kwa kazi hiyo. Mashemasi, pangeni ratiba, mzungukie kila nyumba. Nilisikia kisa hiki kule Rwanda, ilikuwa ni Kongo Rwanda. Mama mmoja alibatizwa. Alipobatizwa, mshiriki mwaminifu tu, akachaguliwa kuwa shemasi. Amebatizwa, ni mwaminifu, amechaguliwa kuwa shemasi. Yule mama akaugua. Alipougua hakuonekana kanisani mwezi mzima. Alipougua hana simu hata ya kupiga simu kumwambia mzee wa kanisa ninaumwa. Nazungumza juu ya visitation, hatutembelei watu. Hakuna aliyejua naumwa, kwa sababu wakati mwingine mshirika akikosekana kanisani hata hatufuatilii kwamba kumetokea nini. Hatuna mikakati. Sasa kule kulikuwa na mshiriki wa kanisa fulani, sitaki kusema hilo kanisa, akagundua kuna jirani anaumwa, ni mshiriki wa kanisa jingine, anayeumwa ni Msabato. Akaenda akamwambia mchungaji wake wanaosali Jumapili, akasema kuna Msabato anaumwa. Mchungaji akasema tutamhudumia. Wakawa wanampelekea maziwa, wanampelekea chakula. Kanisa letu hakuna aliyejua kwamba mshirika anaumwa, anahudumiwa na watu wengine. Wiki 4 zimeisha akapona. Wakamlipia na gharama zote, wakamwambia nenda nyumbani. Yule mchungaji akaanza kumhubiri, sasa tumekuhudumia, unaonaje uwe Msabato? Yule mama akasema, mlinihudumia kwa mikataba hiyo au mlikuwa ni upendo? Wakasema tunakupenda, lakini si umeona upendo wetu? Kwani watu wako wa Sabato walikuja? Akasema hakuna hata mmoja alikuja.
Yule mama akamwambia yule mchungaji akasema, mimi hata kama nikufa nife ni msabato, siwezi kubadili dini yangu kwa sababu mmenihudumia. Haleluya. Sasa yule mama amepona, akaenda kanisani. Alipofika kanisani, ni shemasi, siku zote hizo alizokuwa anaumwa alikuwa kwenye ratiba ya kukusanya sadaka. Kwa maana ndizo kazi za mashemasi. Hatufikirii kutembelea watu, ni kukusanya sadaka tu na kuhakikisha kanisa liko vizuri. Ushemasi ni zaidi ya hilo, tunataka muingie katika kazi ya kutembelea washiriki. Alipofika kanisani, mzee wa kanisa akamsalimu akamwambia, we mama, katika watu wavivu kabisa wa Kiadventist ni wewe. Tena natamani tuitishe baraza la kanisa tukujadili, tukuondoe kwenye nini? Ushemasi. Wiki 4 huonekani kanisani, ulikuwa wapi? Yule mama kwani alijibu, akaanza kulia akikumbuka alivyohangaika hospitali, ni kanisa jingine limemsaidia, limelipa mpaka gharama, akalia tu. Alipolia sasa, akilia kanisani siku ya Sabato, watu wote sasa wakaanza kuuliza ni nini huyu mzee amempiga nini? Sasa baraza limkalie huyu mzee. Baraza ikabidi kweli likaitishwa la ghafla, kwa sababu amesababisha mama nalia. Wakamwita mzee wa kanisa, wewe umemfanya nini huyu mama? Mzee akasema huyu ni shemasi, anajua kazi yake, tumempanga kwenye ratiba, haonekani. Shemasi mkuu naye amesema haonekani. Mama bado analia tu. Akasema unajua nalia kwa nini? Silie eti kwa sababu mmeniambia kwamba mimi ni mvivu, ni mzembe, ni nini. Nafikiria nilivyougua, hakuna hata kiongozi, hata mzee wa kanisa. Wazee wa kanisa, mshiriki mkisikia naumwa, haraka sana nendeni. Hiyo ndio kuzuru tunazungumza. Nendeni mkamuone, nendeni mkaombe naye. Sasa baraza la kanisa likamuuliza mama, ulikuwa wapi na wewe? Ndiye akawasimulia kisa chote. Alipowasimulia kisa chote, wana baraza, unajua tuna akili sana. Mmoja akanyosha mkono akasema tuanze kumfuta huyu mzee wa kanisa. Mjadala ukageuka kwa nani? Kwa mzee wa kanisa. Mzee naye akajitetea, kwani mimi nilijua? Wakasema wewe ulimwambiaje? Sorry. Wewe ulimwambiaje huyo mama ni mvivu, hafai, afutwe? Kwa hiyo tunakufuta nini wewe? Tena mkiona mtu haji kanisani, imetokea amekuja kanisani, ongea naye kwa lugha nzuri. Hujui aliyoyapitia wapi huko nyumbani. Hata wale wanaochelewa, nasikia kanisani tuna wanajeshi, mtu akifika saa 5 mnamwangalia mnasema, yani huyu yeye hafai kabisa, huyu ni rafiki yake na shetani kabisa, kila aina ya matusi. Kumbe usijue mzigo alio nao huko nyumbani, huenda alikuwa anapambana na shetani huko akamshinda, ndiye akapata nafasi ya kuja wapi? Kanisani. Wewe unasema kwamba tukufute tu. Sasa baraza likamaliza likasema, hata mzee tumekuhurumia, lakini usirudie hizo lugha mbaya. Hili ni kosa letu la kanisa, hasa viongozi. Hatukwenda kumzuru, tulijua hayupo, sisi tunamsubiri kanisani tu. Kwa hiyo ombi letu la division, ombi la division kwa uongozi wote wa kanisa, kuanzia wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi na washiriki wenyewe tulio nao hapa, tuanze upya, tuanze upya kuzuru washiriki, tuwe tunawazungukia. Ukiona tu hakuonekana, si kwamba hakuonekana tu, tuwe na ratiba, tuwe na ratiba. Wagonjwa, watu wenye shida, tuwatembelee, tujue kuna nini kinachoendelea katika nyumba za washiriki wetu. Hapa nitaongea mambo mawili kisha nimalize. Haya sitaongea sana. Uamsho na matengenezo Kuna baadhi ya makanisa wameanza kusahau juu ya uamsho na matengenezo. Uamsho na matengenezo, hili ni agizo la kutoka General Conference. Uamsho na matengenezo ni vitu vitatu tulikuwa tunaviangalia. Moja ni kusoma neno la Mungu. Mbili ni kuomba. Tatu ni kushuhudia. Kusoma neno la Mungu kama mshiriki, tumia muda wako kusoma neno la Mungu. Uamsho na matengenezo bado tunaendelea nao, sio kwamba tulishasahau. Hakikisheni mnasoma neno la Mungu katika nyumba zenu au we mwenyewe. Kuna vitabu ambavyo vinatumika. Nimeambiwa hapa Tanzania siku hizi ni vingi sana. Kesha la asubuhi, mnaweza mkatumia kitabu hicho, lesoni. Tuna vitabu vya kutosha kusoma neno la Mungu kama familia. Wazee wa kanisa najua haya mmeandika, lazima mtayahimiza huko. Kusoma neno la Mungu, maombi katika familia. Kuna tafiti, hata hatuna muda wa labda Pastor Ojwang, President na hao wengine nitawapa hilo andiko. Kuna tafiti zimefanyika, wamegundua kwamba hatuombi. Hata watu nao waona wanakuja kanisani, wanaweza wakalala bila kuomba, wakaamka bila kuomba, hivyo tu. Lakini ni Waadventista wazuri, wanatoa zaka na sadaka, lakini akifika nyumbani sijui ni kitu gani kinamzuia kuomba. Anashindwa hata kuomba ombi fupi tu la kumshukuru Mungu kwa siku nzima, kisha analala. La kumshukuru Mungu, Mungu amemlinda usiku, anaenda kazini. Walio wengi hawaombi. Kwa hiyo tunataka uamsho wa maombi ya kifamilia na ya mtu binafsi. Kushuhudia. Kushuhudia. Sasa hivi tuna mwelekeo mwingine. Effort zitaendelea kama kawaida na kwa nguvu zote, lakini tunataka kila mshiriki ikiwezekana alete marafiki wawili watatu kwa Yesu Kristo. Haleluya. Hiyo ndio ile wanaita total member involvement. Mshiriki, jiwekee malengo, si swala ambalo haliwezekani. Unamwambia Mungu, nisaidie mwaka mzima angalau nilete mshiriki mmoja, kama sio mmoja wawili. Na tukifanya hivyo tutapanua hili kanisa. Halitatosha kwa miaka miwili, halitatosha iwapo kila mshiriki atashiriki kama yeye atajiwekea malengo. Na ni rahisi, tuna marafiki zetu. Effort zitaendelea kama kawaida, lakini tunaomba kila mshiriki afanye kazi. Afanye kazi, kwa sababu muda wa kuishi hapa duniani umekwisha. Na mwisho, umoja kanisani. Umoja, tuwe na umoja. Umoja kanisani. Wachungaji mfundishe juu ya umoja na kupendana ndani ya kanisa. Wazee wa kanisa, mashemasi, tuonyeshe upendo wa hali ya juu ndani ya kanisa. Mambo yale ya kugombana gombana bila sababu yoyote ndani ya kanisa yasipewe nafasi. Yasipewe nafasi. Uasi ukitokea ndani ya kanisa, wale ambao mnamjua Mungu mshikamane, msikubali kutoka ndani ya kanisa. Umeshampokea Yesu Kristo, wewe unaitwa Mwadventista Msabato, kaa hapa hapa mpaka Yesu aje. Haleluya. Kwa lolote lile usitoke ndani ya kanisa. Usitoke. Washiriki mwafundishe kuwa na upendo, kujua kanisa letu na kuwa na umoja. Tuna tatizo ndani ya kanisa. Anaweza katokea mtu mmoja akaja na mafundisho yake ya ajabu tu, Ukashangaa robo ya washiriki wanamfuata. Wanamfuata tu. Wakimfuata wanakwenda naye, wakifika huko wanagundua tumepotea, wanarudi. Sasa wakirudi wengine tunawabatiza, wanagundua kwamba kumbe tulikuwa tumepotea. Sasa kwa nini uliondoka? Si ungekaa tu ukamwacha kaenda peke yake? Ungemwacha tu, mwache aende peke yake. Kwanza akiondoka peke yake, asipopata support ndani ya kanisa, atafika mahali aseme kumbe hapa nimepotea, ni mimi mwenyewe peke yangu. Usikubali kutoka ndani ya kanisa. Hili ni kanisa lako. Hili ni kanisa unalolipenda. Hili ndilo kanisa ambalo umedhamiria kwamba taishi hapa, kama Yesu atakuja nikiwa hai atanichukua, na kama sivyo nitakufa ndani ya nini? Ya kanisa hili la Wasabato. Kuna wasi unatokea hapa na pale. Mfano pale Nairobi tuna tatizo la ukabila. Sisi Tanzania hatuna ukabila, hatuna hicho kitu, na tunamshukuru sana baba wa taifa, mwanzilishi wa taifa hili Nyerere, baba wa taifa alituwekea msingi. Ndugu zangu, tulinde huu umoja. Sizungumzi kama mwanasiasa, mimi sina chama wala nini, lakini nawaambieni tulinde nini? Mungefika huko ndio mngeona watu wanavyouana, mungerukaruka wote mkasema jamani, Mungu alitupatia zawadi kubwa Tanzania. Mungu yaani unalala huna amani kabisa. Mnayafahamu watu wanauana kama nini? Hawa washiriki wa Nairobi ni watu fulani wako 15 waliofutwa ushirika. Kati ya 15, 13 ni kabila gani? Moja. Hawa wengine nafikiri watatu, 12. Hawa watatu ndio makabila mengine. Si hapo umeshapata picha kwamba ni nini? Ukabila. Wanadai kwamba sisi kabila letu hawajafika General Conference. Hivi unaona kweli hiyo ni akili? Unajiunga kanisani ili kabila lako mupate Mjaluo mmoja au Mkuria aende wapi? Ndipo mseme aha, hili ni kanisa letu sasa. Tanzania hatuna hivyo vitu kabisa. Sisi tunajiunga na kanisa, ni kanisa la Mungu, wala hatuangalii vyeo. Oh, hakuna watu hawako ECD. ECD imejaa hilo kabila lenyewe. Hilo kabila wako wengi tu, karibu robo ni kabila hilo hilo. Ukiwauliza wanasema tunataka na sisi tuwe na president. So unaona ni roho ya kishetani tu. Oh, wanaosoma wote ni makabila mengine. Sisi wametusahau. Scholarship sijui nini. Mpaka unasema dunia hii ina pepo kweli. Na cha ajabu wanapata wafuasi wanawafuata. Na wameanzisha account, wanasema leteni pesa sasa hapa kwenye account. Unahangaika, unapeleka hela zako, wanakula. Tulinde umoja kanisani kwa gharama yoyote ile. Asije akatokea mtu kwamba nimeonyeshwa mimi. Kuna siku hizi kuna watu, nilikuwa kule wapi kule? Hai, Homa Bay. Kule yale maeneo ya kule. Nilishangaa mzee mmoja anasimama anasema, unajua pastor, sisi ukoo wetu ni ukoo wa manabii. Baba yangu alikuwa nabii, hata mimi nina asili ya unabii. Nikasema wewe ndiye nabii wetu wa kizazi hiki. Akasema yani ikitoa unabii hata wewe naweza nikakutolea unabii. Nikasema mimi siutaki wewe unabii huo. Sasa watu wa namna hiyo usikubali kutoka kanisani. Kaa kanisani. Ukiwa na shida, ukiona shida imekuja, wachungaji ni viongozi wa kiroho wa ngazi za juu. Nenda haraka sana kwa mchungaji, pastor, kuna kitu hiki, nifanye nini? Hebu nisaidie. Pastor, nimeona kuna dalili fulani. Hakikisha mnakuwa karibu na wachungaji. Mnakuwa karibu na wachungaji. Mimi lile kanisa ambalo limekuwa na uasi, Nimekuwa nao sana, karibu mno. Mwanzoni nikienda ECD nilifanya semina nao, walikuwa wana wazee wa kanisa. Wakati ule mwanzoni nikifanya nao walikuwa na 75. Mwaka uliofuata wakiniita nifanye semina nao walikuwa na 85. Mwaka jana mambo yakiwaharibikia walikuwa wanaingia 90. Sasa wazee 90 wote. Hivi kulikuwa na biashara gani humo ndani? Na ukiwaambia ni ugomvi tu. Ugomvi. Mpaka nimemaliza semina, nilipomaliza semina wakamshika. Kuna mchungaji amefariki wa kanisa lile mwaka jana. Wale wa Tanzania mnafahamu, alikuwa anaitwa Okongo. Alisomea chuo kikuu cha Arusha, ni mwanafunzi wangu. Wakamzingira, amekufa kifo cha ajabu tu, akaanguka chini amekufa. Sasa hiyo yenyewe ni kesi kwamba amekufaje haraka haraka huyu mchungaji. Wakaanza kumzonga kwamba ameniambia, kwa maana mimi nilifika mahali niwaambie wazi hao wazee, wazi tu. Oh, ulienda kumsimulia Mitekaro matatizo yetu, mbona ameongea juu ya matatizo yetu yote, aliyajuaje? Na yule, mimi nikasimama mbele ya wazee nikasema, huyu mchungaji hajakaa chini kwangu wala hajanipigia simu. Mimi nimeongea yaliyoko kwenye mwongozo wa kanuni za wachungaji. Sasa hapo umetokea balaa. Lakini kanisa la Mungu, msidhani kwamba kuna shida sana. Mungu anasimamia kanisa lake. Haleluya. Ni watu hao hao 15 tu. Hao hao tu. Hata wengine walioanza kuwafuata wamerudi wanaomba msamaha, mtusamehe tu. Na sisi nafikiri inabidi tufike mahali hata msamaha tuwe tunaacha. Wakienda kurudi kanisani mpaka wabatizwe, mpaka wakiri. Kwa hiyo tulinde umoja wa kanisa. Tulinde umoja wa kanisa. Ukiona uasi umetokea kanisani, usifuate. Na wasihi watu wa Mungu. Hata angesema yeye ni nabii, sijui ana nini, ana nini, usimfuate. Mwache aende mwenyewe. Mwache aende. Baada ya kuzungumza hayo, niruhusu maswali mawili matatu, kisha kwaya watakuja hapa. Kwaya watakuja hapa waimbe, lakini maswali mawili matatu, sio mengi sana. Na naomba hayo niliyowaambia myatekeleze makanisani, kutembelea washiriki. Tukirudi hapa tusikie moto wa kiroho umekuwa katika conference hii. Haleluya. Hata hawa ministrio kutoka conference zingine, na ninyi pelekeni moto wa kuzuru washiriki wetu. Asante. Swali moja au mawili. Aha, kuna yule. Sasa hatuna hata maiki, tungekuwa na maiki za ziada. Sasa ninyi vijana ndio sababu tumewaleta hapa. Mungu amewabariki, mna nguvu, ni vijana, mnakimbia chap. Na wewe kama unauliza swali, uulize kwa ufupi tu. Hatuna muda mwingi. Nimeonywa kwamba leo watawaruhusu mtoke mapema ili muwahi kurudi mapema. Kwa hiyo kama unauliza swali usizunguke zunguke, uliza swali tu tap. Hili ndilo swali langu.
Swali langu ni kwamba mchungaji mwenyewe ndiye ameasi au askofu?
Ndio.
Na umesema kwamba shida ikitokea tukimbilie kwa mchungaji tumuulize, lakini huyo akukimbilia ndiye ameasi au askofu, tufanyeje?
Swali lake ni zuri. Ni mchungaji unayemtegemea, si sawa eh? Ni mchungaji wa kanisa au ni askofu wako ameasi, ufanyeje? Tuna mfano Burundi, sawa eh? Nikuongezee rafiki yangu, unasikia? Burundi, yule aliyekuwa askofu wa kanisa, yani president ameasi, si sawa? Anaitwa Joseph Ndikubwayo, ameasi. Sasa nasema nimkimbilie, Sasa wewe mkimbilie nini na unaona ameasi? Jamani, si mnaona liko wazi? Zamani ulikuwa unamtegemea kwa sababu alikuwa wapi? Kanisani, alikuwa kiongozi wako. Ukimkimbilia na wewe unakuwa nini? Mwasi kama yeye. Yaani hilo ni rahisi kujibu tu. Ondoa tena imani kwake. Yule mchungaji, mfano askofu amesema, amechukua kundi kubwa, bado wanamshangilia. Ningekuwa hapa na nini ningewaonyesha wanamshangilia, kuna kikundi wanamshangilia, lakini ni mwasi, ameondolewa mpaka mikono. Si huyo ni mwasi tayari? Sasa usimfuate. Sasa kama ni mchungaji imetokea, hatuna mchungaji mmoja, tuna wachungaji wengi, lakini kanisa mchungaji akiasi wanaleta mwingine. Kawaida kanisa hawaachi, ikitokea shida tu lazima walete mwingine. Kwa hiyo hutakosa pa kukimbilia. Sawa rafiki yangu, unless kama ulikuwa na kitu maalum, lakini mimi siendi huko, nazungumza ile ya general tu kwamba ameasi, akisha kuasi tuna wachungaji. Mfano tuchukue hapa Tarime, akiasi mchungaji, conference inaleta mwingine, bado kuna wachungaji wengi tu hapa, wewe utapata msaada tu. Haya, asante. Swali jingine. Umeelewa rafiki yangu? Yuko wapi yule aliyeuliza? Umeelewa eh? Asante.
Mimi sina swali, ila naomba kuzungumza kidogo kuhusiana na matoleo. Changamoto inayotukabili makanisani, hasa makanisa ya vijijini, ni kwamba washiriki wengi wanaojiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato ni wenye kipato cha chini. Kwa hali hiyo, tunajaribu sana kufanya kazi sisi kama wazee wa makanisa tukishirikiana na wachungaji wa mtaa, tukiwatembelea na mashemasi, lakini itikio ni hali halisi ya maisha.
Na mashemasi.
Hiyo inaweza ikaonekana kwamba matoleo yameshuka, ni kwa sababu pengine mahitaji yanayolenga zaka na sadaka yako juu kuliko utoaji wenyewe unaosababishwa na watu ambao wana kipato kidogo. Swala la pili la kuzungumzia ni kutembelea washiriki.
Ndio.
Hilo ningeomba sana kupitia katika mkutano huu, hata ninyi wachungaji ngazi ya conference, angalau kwa robo moja mnatutembelea makanisani katika kanisa mahalia, maana tunapopata mionjo mipya pale tunahamasika. Msitegemee wazee wa makanisa waliozoeleka pale tu, msitegemee wachungaji wa mtaa tu. Tunahitaji sura mpya. Umefunga tai nzuri, umekuja pale, umetutembelea, inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Ni sawa. Anazungumza vizuri. Mchungaji una makanisa, mchungaji wa mtaa makanisa 15. Jitahidi kila kanisa ufanye nini? Watembelee. Viongozi wa conference, Pastor Ojwang, weka timu yako, wakati mwingine mzungukie makanisa yote. Ile yani mnapanga tu purpose kwamba tunazungukia nini? Makanisa. Angalau wawaone tu watafurahi. Umesikia? Wakimuona president amekuja hapa, wanajisikia vizuri, wanahamasika. Ilikuwa ni nyongeza. Asante sana, nyongeza nzuri sana. Ndio, mwingine nilisema matatu Mpelekeni huko.
Asante.
Kuna mwingine kule tena. Sasa unajua yale maswali ukisema matatu ya mwishoni wakanyosha watano huwa sio vizuri. Ndiye alitangulia kuliko huyu. Haya, mwache aongee tu, alafu tutampa.
Basi asante kwa ajili ya upande wa mapato ambayo inaonekana kushuka sana makanisani, japokuwa inaonekana kwamba washiriki wanaongezeka kwa wingi ulivyosema Pastor. Lakini changamoto ambayo tunaiona kwenye makanisa yetu ni kwamba kanuni ya kanisa leo inaruhusu wabatizwe hata wanafunzi ambao wana miaka 12. Sasa wanapokuwa wanaongezeka kwa wingi ndani ya makanisa, basi wale wanafunzi wanakuwa ni tegemezi, hawana kitu chochote. Kwa hiyo idadi kule kwenye utaratibu wa malipo kule conference inaonekana kwamba makanisa ya leti matoleo yanavyotakiwa, lakini shida ni kwamba wanaobatizwa wengi ni wanafunzi ambao hawana vipato, kwa hiyo hawana uwezo, wanategemea bado wazazi kulingana na kanuni yetu ya kanisa.
Hawana uwezo.
Kwa hiyo tunaomba ili labda pengine mnatusaidiaje ili kwamba isionekane kwamba wanafunzi wanaongezeka, kwa watu ni wengi wanaoongezeka ndani ya makanisa alafu vipato vinashuka viko pale pale. Asante, naomba kusaidiwa.
Ni kwamba hiyo haina shida. Nimekwambia wale watu wanaoishi kwa kujificha kule Eritrea wanaishi kwa kujificha, lakini wanazidi union ambazo na hawana kipato chochote. Ungefika kule rafiki yangu usingeuliza hata hilo swali. Yaani ukifika pale unanyenyekezwa na hayo matatizo yao. Unafika mahali unasema Mungu, hivi mimi nikurudishie nini? Mtu anaishi na familia anajificha na ng'ombe 10. Anaamua anasema Mungu nakushukuru, natoa nusu ya ng'ombe zangu kukushukuru tu. Mapato yanapanda. Alafu nasema huyo ni nani? Ni tajiri kunizidi mimi. Hapana, hatujafikia mahali pa kujitoa kikamilifu. Ni kweli kipato chetu ni kidogo, lakini Mungu atatuhukumu katika udogo wetu, sio katika nini? Makubwa. Kile kidogo tulicho nacho, uwe mwaminifu katika kidogo hicho hicho. Mungu hata dimandi makubwa ambayo wewe huna. Huyo ni mwanafunzi, atatoa nini na hana chochote cha kufanyaje? Cha kutoa. Huyo yuko huru kwa Yesu. Ila wale ambao wana vitu halafu hawatoi ni hatari sana, ni hatari. Nimeenda kule Kivu. Kivu mnasikia kuna Ebola sasa hivi, sawa? Watu hata hawafanyi kazi. Treasurer wa pale ni mwanamke. Nimeita wachungaji, sikujali Ebola ipo kwamba nitakufa nini. Nimeita wachungaji, wamekuja. Nimeshangaa mbinu walioitumia katika makusanyo. Watu hata kanisani watu wanakufa, wanasema msikutane kanisani. Lakini wazee na wachungaji wameweka mikakati, wanaenda nyumba kwa nyumba, washiriki wanatoa kile kidogo walicho nacho. Kama ana mahindi shamba anakata, anasema hii ni sehemu ya zaka. Huyu ana kuku anasema hawa ni zaka. Hana pesa ya kutosha, lakini utashangaa hivyo vitu vikikusanywa vikauzwa, tayari zaka inafanyaje? Inapanda. Sio swala tu la pesa kwamba mpaka uwe mfanyabiashara. Mungu anataka tumtolee kwa kile kidogo tulicho nacho, na wale walio na vingi watoe vingi.
Pastor, niongeze kidogo.
Yes.
Kama alivyosema pastor, sitaki nirudie sehemu hiyo, lakini nasema hatubatizi watu ili wawe wengi watoe sadaka na zaka, ila utoaji ni wa mujibu, utoaji ni wajibu wa kila anayempenda Yesu, awe amebatizwa hajabatizwa, ni wajibu wake. Ila hatubatizi watu ili warudishe zaka na sadaka, kwa sababu hata hao watu wazima tulio nao ambao ni wazazi, walio wengi hawatoi. Na kama unaweza ukawa na mtoto ambaye ana miaka 12, 5, 16, harudishi zaka na anaishi nyumbani, na hujamfundisha namna ya kufanya kazi ili atoe, hata pale nyumbani aweze kafuga kuku, hata aweze kalima bustani, unamwandaa huyo mtoto kuwa mpagani. Na ndio maana hata wale wanaosoma sekondari wanaelewa kabisa kwamba kile wanachopewa kama posho huko waliko wanatoa wanapokuwa kwenye shule hizo wanazosoma. Lakini usimfuge mtoto kama unayemfuga mnyama, afadhali mnyama anazalisha. Mtoto akishafika miaka 12, 13, 14, kuna nyumbani, mfanye aishi huku ukijua kwamba kuna siku moja atajitegemea, maana unaweza ukafa mtoto na miaka 12.
Asante sana, asante sana. Nadhani tunamalizia hapo.
Bado kuna moja hapo, kuna swali moja.
Uzungumze kwa ufupi, muda umekwisha mzee wangu. Katu usini. Yeah.
Mchungaji, mambo mawili nadhani huyu mchungaji ambaye sasa hivi ameongea point. Sasa mara nyingi tunapenda kufanya semina ambazo hatutoi mapendekezo ya utekelezaji kwenye zaka. Mimi nakumbuka wakati naona wazazi wangu walikuwa wanazungumza kabisa, yani wanasema hatunasikia mama anapiga ulezi, anasema hii ya zaka.
Miaka hii.
Baba analima mahindi anasema hii ya zaka. Siku hizi hata mimi huyu naongea,
Mnamsikiliza huyo mzee, mumsikilize kwa makini sana.
Mimi huyu inayoongea utakuta kabisa wala sionyeshi kitu nyumbani cha kusema hiki ni hivi, haya ni mafungu sehemu ya 10, hata kwenda yale ambayo tunakula mahindi kabla hata hatujatoa zaka. Kwa hiyo hiyo ni point. Tufanye semina alafu tuwe tunatoka na mapendekezo. Na mara nyingi sijui wachungaji wetu wamechoka na kazi au vipi katika uelekezi. Moja hiyo. Pili, mchungaji, watu zamani tulikuwa tunakaa kwenye mafundisho mpaka miaka 2 unatambua na kuelewa nini maana ya kanisa. Siku hizi unakuta mwingine sasa hivi anabatizwa, tunatoka majini, anaenda kuvuta sigara, anaenda kunywa gongo. Sasa kweli tutakaa na watu wa gongo kanisani, alafu na nyinyi mnasema makanisa haya goli, kanisa hilo liko na goli hilo na goli hilo. Makanisani tuna watu hawana uelewa. Kwa hiyo hata mnapotoa magoli yenu hayo, mwa mnajua kwamba kanisani unaweza kukuta washiriki wako 200 na kitu, lakini ni 10 tu mchungaji. Wana wako naye toa zaka na sadaka.
Asante sana. Pointi yako ile ya kwanza nimeipenda sana mzee wangu. Ni pointi nyingi lakini si huwa kawaida kuna moja na kugusa. Amesema walipokuwa vijana, kama mmemsikiliza, anasema walifundishwa na wazazi wao. Kama wana maharage hapo, mzazi anasema hii ni sehemu ya ngapi? Ya 10. Zaka hii hapa. Hata watoto wanajifunza kwamba kuna nini? Kuna zaka. Vyakula wanapanga, wanapanga, lakini anasema siku hizi hakuna kitu hicho. Ndio sababu amesema tuweke malengo. Tuweke malengo. Hilo linawezekana tu. Linawezekana kabisa kwa kila mmoja wetu. Linawezekana kwako wewe mama, baba, kuweka malengo. Mengine aliyoongezea ni kweli. Ni kweli yanatokea. Unabatiza mtu baadaye anarudi anakuwa nini? Mlevi. Hayo yapo tu. Sio hao tu, hata waliomo kanisani miaka naweza kuwa nini? Sasa shetani si yupo. Hivi nafikiri shetani ni wa hivi hivi. Unabatiza na yeye anafuatilia. Kwa hiyo tuzidi tu kuomba na kuwa na umoja. Mungu atusaidie. Amen. Tusimame tuombe, tusimame.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho haya mchana. Tunakushukuru kwa ajili ya Pastor Mitekaro. Endelea kumtia nguvu kwa ajili ya vipindi vingine vya mbeleni. Kwa kadiri ambavyo Roho wako anamiminwa ndani ya kambi hili, uwepo wako Kristo uwe katika mkutano huu, ili tujawe na faida ya kuhudhuria. Lakini zaidi ya yote utuandae kama wana na dada ambao wanaandaliwa kuingia katika ufalme wa milele. Tusaidie katika mapungufu, lakini tupe uwezo wa kushinda dhambi. Ni katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Kutana na Mungu wako. Hatimae Channel. Hatimae, Hatimae Channel. Kutana na Mungu wako. Hatimae, Hatimae Channel.